Kwa sababu mama wewe tu tunakutegemea, ukicheka wewe wengine wasipocheka ni uhaini.
Ni uhaini. Sasa mama, nikwambie tu, yani kwa uwepo wa viongozi hapa wa nchi hii inamaanisha kwamba serikali hii inajali work life balance.
Sasa mama, ndio. Ni kweli mama, wewe kuja usiku huku unaonekana kabisa unacheza kote kote, kazi uko vizuri, lakini pia kwenye maisha ya kawaida uko vizuri. Sasa tukataka tukupe economic activity ya ziada kidogo, itakusaidia itakusaidia.
Ya kijamii.
DJ, punguza mziki kidogo kabisa, tusikilizane sawa. Sasa mama, tulikuwa tumekaa tukawaza, tukagundua kwamba kwenye bilateral hizi communication na mambo kama hayo hatuna kitu kinaitwa mchezo wa taifa.
Wa taifa. Yaani kama kikoba cha taifa.
Na kama kikoba cha taifa. Ile mama ambao unakuta wanakaa watu 10 unaowaamini wanakusanya hela afu mtu mmoja anatoka.
Anatoka.
Hatuna sasa mchezo wa taifa. Tukasema tukushauri uanzishe mchezo wa taifa.
Sasa mama, tufanye wa taifa, tufanye wa kanda.
Tumwambie kwanza wa taifa hapo mama, ina maana mawaziri hawa usingekuwa unawapa budget.
Humu ndani.
Hapana, ungekuwa wanacheza mchezo kwao kwa wao, wewe unakuwa kijumbe tu.
Basi.
Unashika hela. Wewe unakuwa kijumbe wao.
Alafu msaidizi wake nanili.
Anakuwa Kamanda Muliro. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hela yetu utatuletea.
Tatuletea.
Mama unakuwa lakini pia hiyo ingekupa nafasi nzuri mama, kwa sababu ingeongeza ajira.
Sasa alafu
Sababu sasa ingebidi tuwe na katibu wa mchezo wa taifa. Hapo ungekuwa una option nzuri sana ya kumteua Steve Nyerere. Haya.
Sasa kwenye mchezo tunaupeka na Afrika Mashariki hapa.
Hapo mama unakuwa unaangalia return on investment. Kama kwa hapa nyumbani hapa ikitiki vizuri, tunaonga sasa Kiafrika Mashariki sasa. Unakuwa una mchezo wa marais kama 6 7 hivi. Unakuwa wewe ni kijumbe wao. Lakini usiwe na tamaa sana.
Sio tamaa. Unaweza ukaongeza ukaenda kwa kanda SADC.
Unaweza ukaongeza ukachezesha mchezo wa SADC. Unakuwa una mchezo wa SADC, wewe unakuwa kijumbe. Lakini zaidi unaweza kuwa una mchezo pia wa UN.
Wa kimataifa huo.
Kwa hiyo kwa siku mama unakuwa una michezo 4. Wewe ukiwa kijumbe, kila mchezo akikupa 25,000 unakuwa una laki mama. Hiyo haikusaidii kwenye mambo mengine.
Na kwenye taifa hapa tunamtoa mtu wa kwanza, waziri wetu Palamagamba.
Palamagamba Kabudi. Tuseme kikanda tunaweza tukatoa mtu kama baba yetu kutoka Uganda pale.
Kutoka Uganda Museveni.
Hiyo inakuwa ni siku ngumu kidogo. Lazima utoe hela ya watu.
Ya
Lakini sasa mama tukienda UN unakuwa fair court kabisa, tunajua unakuwa fair court. Lakini ikifika siku ya Marekani unachelewa kidogo. Si wanaringa na hela zao sasa hivi?
Na hela zao.
Unachelewa kidogo. Wakikupigia unaweka simu kwenye feni. Kuna hii tunawekaga simu kwenye feni, unafanya hivi. Donald nitakupigia.
Sikusikii.
Hiyo mama.
Sasa nikwambie ndugu yangu, ya mwisho hii mama, lakini usijaribu, utabidi mdiscuss kidogo.
Utamuuliza mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa Albert Chalamila muulize, kuna kitu inaitwa aviator, kindege.
Kindege mama, peperuka, unakuwa umeshinda hivyo, tunajipatia kipato. Tunashukuru sana mama, Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asanteni sana.
Sawa sawa.
Na sasa naomba tuukaribishe.
Tunashukuru mama, maana uwaga ukicheka kama hivyo inakuwa ni kama hivyo ni cheko la Samia sasa kwa kuanzia sasa. Inakujaga na bahasha. Ile.
Asanteni sana.
Tunashukuru mama.
Basi.
Basi ndio watu.
Mama, hakuna siku nilijisikia faraja kama siku umeposti video upo kwenye Ikulu ndogo Morogoro, nikagundua na wewe una TV inchi 32 bwana. Unajua mama, nilirudi nyumbani nikaangalia TV yangu ni inchi 45 tu, ila nilijiona kama ni mhujumu uchumi. Hongera sana mama. Hapo kuna vinywaji vitakuja. Sio vinywaji vya maana sana mama, ni soda tu. Kama Ikulu unavyotufanyiaga. Mimi nimealikwa Ikulu mara kibao. Ikulu huwa hamtuwekei pombe. Ila nimegundua kwa nini hauweki pombe mama Ikulu. Sababu wageni tukilewa tunakuwaga na confidence. Unashangaa mtu yuko Ikulu anaanza kulopoka tu. Watu tunakuja kumtembelea mtu amejifungia huko na mabodyguard. Ujinga wa mlevi unapomkataza kitu ndo anazidisha. Watu wanamwambia nyamaza kwanza, hapo ulipokaa na umekaa na mkuu wa majeshi. Mkuu wa majeshi nani? Hafi. Unajua ukialika wageni Baadaye unatakiwa upite kila meza unawasalimia. Na hii kazi anaifanya mwenyeji. Mwenyeji wa Ikulu ni Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anapita kila meza kusalimia, wewe na kutuma. Watu tumekaa, wewe unazurura zurura. Ila hongera sana bana. Wewe nikikuangalia kabisa uliumbwa kuwa rais. Makofi kwa mama jamani. Mama, binafsi mimi siwezi kuwa rais, ili nakuhakikishia. Kwa sababu jina langu tu alisadifu kuwa rais. Wewe jina lako linasadifu Samia, wanasema elevated, mtukuzwa. Suluhu Hassan. Mama, mimi naitwa Saidi Saidi. Yaani jina langu ukikosea toni unakuwa kama vile unanikanya Saidi Saidi. Na mimi siwezi kuwa rais kwa sababu ili uwe rais inabidi uwe na mapenzi sawa. Yaani unavyoipenda Dar ndio hivyo hivyo uipende Kigoma. Mama, mimi siwezi. Yaani kuna miradi tu ningekuwa namtuma waziri Kigoma, waziri hem nenda Kigoma, mimi kule pamenikaliaga kushoto. Alafu kingine tu ukiwa rais unakuwa hauna uhuru wa kuisema nchi yako. Yaani huwezi kuwa rais umetoka Marekani kwenye ziara unakuja kuambia watu, nimetoka Marekani. We bongo bado sana. Yaani hata kwenye hizi story huwezi kujitoa eti huku bongo nyie tiketi za mwendokasi. Yeah. Huku bongo tiketi za mwendokasi mnakatia kituoni. Kule mabasi yanakufuata. Sema mama, niipongeze awamu yako, imefanya kazi za kutosha. Awamu zilizopita zilituchanganya mama. Kwa sababu Samuel Sitta alikuwa spika wa tano. Yaani vitu huvielewi. Kipindi tunataka nchi inyooke, waziri mkuu akawa Mizengo Pinda. Ila waliotuchanganya zaidi mama walikuwa mainjinia. Mainjinia wa nchi mama wametuchanganya sana. Barabara ya Ali Hassan Mwinyi inaenda kwa Kikwete. Kama hiyo haitoshi, barabara ya Kikwete inaenda kwa Anna Makinda. Unaweza kuona vitu viko sawa mama, ila Nyerere Road inaenda Magufuli Terminal. Mama mimi nikupongeze sana. Mama, nilichofurahi mama, wewe hauna moyo wa kukechi. Yaani wewe kuna viongozi umekaa nao na hawajakufollow au mind chochote. Nilikuwa napitia page ya Mwana FA hajakufollow back bana. Mama wewe moyo wako ni mkubwa sana. Alafu kingine ninachokushangaa mama, eti wewe kwa kuwa ni rais leo ukiiposti Simba kesho unaiposti Yanga. Mimi siwezi mama. Yaani mimi kuwa rais sio kigezo cha kujificha eti mimi ni mwana Jangwani. Na kuna muda tukifungwa ningekuwa namuita GSM. Naambia shida ni nini? Mbona nafungwa? Nashindwa kuliendesha taifa. Waziri mkuu ananicheka bwana. Mama hongera sana. Mimi shabiki yako sana. Kila ukitoa ile mikeka ya mawaziri nakimbia kuangalia. Kuna siku ambayo umemtoa Mwana FA, nilifurahi. Watu wakawa wanajiuliza kwa nini umemtoa huo Mwana FA. Sasa watu hawakujua Mwana FA ana tabia moja, kwa mwaka anaachia ngoma moja tu. Rais akakaa akaona huyu mziki utamuua. Mimi sio mtabiri, sio kiongozi, lakini najua kuna wasanii hata wafanyeje hawawezi kuteuliwa kuwa mawaziri. Mfano Harmonize. Mtu ana uwezo wa kutoa nyimbo 3 kwa siku. Mama, huyu muda wa kuimba anao. Thank you mama, anaitwa Saidi Saidi.